رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mnasaba uliopo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na hasa katika aljumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni Waislamu duniani kukaa na kuwakumbuka ndugu zao wa Palestina na dhulma wanaofanyiwa. Kwa hivyo imefanywa aljumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa ni siku ambayo Waislamu na wasiokuwa Waislamu na kila anayepigana dhidi ya unyonge na unyanyasaji na ubaguzi wa binadamu kukaa na kukumbuka binadamu wanaoishi katika ardhi ya Palestina, wanaonyongeshwa, wanaonyimwa haki zao, watoto wakiuawa, watu wazima, wazee, wanawake, kina mama, ili hali dunia nzima imetulia, haizungumzi chochote. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi katufunza kuwa anapodhulumiwa mtu katika mashariki ya ardhi akaridhia mwingine katika magharibi ya ardhi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfufua yule aliyeridhia pamoja na wale waliodhulumu. Na kama binadamu hawezi kufanya lolote kuzuia dhulma, basi katika Uislamu anatakiwa aseme, azungumze, aoneshe msimamo wake. Na hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi alivyozungumza katika suala zima la kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kwa hivyo ikiwa huwezi kutumia mkono wako, kutumia mali yako, kutumia njia yoyote ile kuzuia dhulma, unatakiwa utamke, useme, upaze sauti, uoneshe namna ambavyo unapinga. Na hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyotufunza. Sasa leo katika mazungumzo yetu tumependa kuzungumza kuhusu Uzayuni, Zionism, kama tatizo si la Wapalestina tu, si la Waislamu peke yao, kama tatizo la kimataifa, na kwamba lau kama walimwengu wangemtambua adui yao, basi wangegeuza wote mashambulizi yao kumwelekea yule adui anaichafua ulimwengu. Kwa hivyo tunataka tuone namna ambavyo Uzayuni ni adui wa Waislamu, ni adui ya Wakristo, ni adui ya wale wasiokuwa Waislamu na wasiokuwa Wakristo, bali ni adui wa binadamu wote wasiokuwa Mazayuni. Hili ndio ambalo tunatakiwa tujifunze katika majlisi hii na mimbari hii ya leo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mara nyingi tumezoea kuanza mazungumzo yetu hasa katika siku ya Quds kuonesha namna ambavyo nchi za Ulaya zilivyochoshwa na Uzayuni na zikaamua sasa kuifanya ardhi ya Palestina kuwa ni dampo la kuweza kuwatupa watu wale pale ili angalau kutengeneza mazingira fulani katika Mashariki ya Kati. Na tukasema mara nyingi kwamba jitihada zote zinazofanyika hasa katika Baraza la Umoja wa Mataifa, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, kulinda Uzayuni na kuilinda Israel, si kwa sababu wanaipenda sana, bali ni kwa sababu wao kuendelea kuwepo Middle East ni bora sana kuliko wao kukosa nafasi kule wakarudi Ulaya. Kwa hivyo ni maslahi ya nchi zinazoitwa kuwa zimeendelea kuhakikisha kwamba Mazayuni wanaendelea kuwepo katika ardhi ya Palestina, kwa sababu wasipokuwepo pale, badala yake watahitajia kuwa Ulaya. Na ili kutambua kwamba hili ni tatizo la kimataifa la watu wote, tutaanza mazungumzo yetu kwa kutaja kama kawaida, tumetaja mara nyingi nchi ambazo za Ulaya hasa ambazo ziliwahi kuwafukuza Mayahudi. Ndio tukaona kwamba mwaka 1290, 1290, 1290 Uingereza iliwafukuza Mayahudi. Lakini vile vile mwaka 1306, 1306 Ufaransa iliwafukuza Mayahudi vile vile. Mwaka 1360 Hungary vile vile iliwafukuza Mayahudi. Litakwepo swali kwamba kwa nini waliwafukuza, ndio tutaelewa maana ya Uzayuni ni nini. Mwaka 1370 Ubelgiji nayo iliwafukuza Mayahudi katika ardhi yake. Vile vile Austria mwaka 1420 iliwafukuza Mayahudi katika ardhi yao. Uholanzi mwaka 1444, 1444 Uholanzi nayo iliwafukuza Mayahudi katika ardhi yao. Lakini Hispania mwaka 1492. Na hapa katika nchi ya Hispania kuna haja ya maelezo ya ziada, kwa sababu ule mwaka ambao ile dola na himaya ya Kiislamu Ulaya ili collapse, ilianguka, ndio wakarise kina Isabella na watawala wa Kinasara. Myahudi alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wakichomwa hadharani katika masoko, na ndio maana kwamba wanasema Yahudi hajawahi kuwa na golden age ila pindi ambapo Uislamu ulitawala. Yani wakati ambapo Uislamu ulitawala, Yahudi aliishi vizuri. Kwa hivyo Mwarabu akiwa ni Muislamu alipotawala Ulaya yote ile mpaka 1492 ndipo totally wakakolapse Waislamu, hawakuendelea kutawala. Yahudi na yeye alipata dhiki sana kutoka kwa Wakristo, alichomwa hadharani, na ndio ulikuwa mwisho wa dola ya Kiislamu, empire ya Kiislamu, na mwisho wa utulivu na maisha ya utulivu ya raha ya saada kwa Mayahudi vile vile, kwa sababu Waislamu waliishi nao vizuri. Kwa hivyo mwaka 1492 Hispania iliwafukuza Mayahudi katika ardhi ya Spain, Hispania.
Ureno mwaka 1498 nayo iliwafukuza Mayahudi katika ardhi yake. Urusi na Prussia. Prussia ni jina la zamani la Ujerumani. Ujerumani ilikuwa ikiitwa Prussia. Mwaka 1510 Warusi na Wajerumani ikiitwa Prussia wakati huo waliwafukuza vile vile Mayahudi katika ardhi yao. Bavaria ikiwa ni nchi na wala si jimbo la nchi, mwaka 1551 vile vile Bavaria iliwafukuza Mayahudi katika ardhi yao. Tumeyatoa haya katika utangulizi wa mazungumzo yetu ili kuashiria kwamba tatizo la Uzayuni sio tatizo la Waislamu peke yao, wala si tatizo la Wapalestina peke yao, bali ni tatizo la kimataifa. Panazungumzwa bwana mmoja ambaye tutasoma jina lake kwa Kiswahili, Theodor Herzl, kama muasisi wa Uzayuni. Lakini ukweli si muasisi wa Uzayuni, bali anaitwa kwamba ni muasisi wa modern Zionism. Tukizungumza Uzayuni wa kisasa, yeye ni muasisi wa Uzayuni wa kisasa, sababu ni mtu aliyekufa mwaka 1904 na alikuwa mwandishi wa habari na aliandika kitabu na akaandika makala zake katika magazeti juu ya taifa la Kiyahudi. Sasa fikra zake za kwamba lazima Mayahudi wawe na taifa, lazima wawe na nchi yao, kuna baadhi wamemchukulia kama muasisi wa fikra za Kizayuni, lakini ukweli kuna wengi kabla yake waliasisi fikra hizo, lakini hii modern Zionism yeye ndio alokuwa muhusika mkubwa. Sasa ni lazima tuelewe maana ya Uzayuni. Uzayuni sio harakati za kidini, ni harakati za kisiasa, ni political movement. Kwa hivyo tukizungumza Uyahudi kama dini, alafu tukazungumza secularism, Israel secularism, usekula katika Uyahudi, tunazungumza maana yake Zionism. Kwa hivyo ni political movement, ni harakati za kisiasa, si za kidini. Na ndio maana kuna wanadini wa Kiyahudi wanaopinga Uzayuni. Sasa maana yake ni kwamba harakati hizi zinapigania uzalendo na utaifa wa Mayahudi, zinapigania uzalendo na utaifa wa Mayahudi, kwamba Yahudi akiwa katika nchi yoyote yule, harakati za Kizayuni zinamtaka awe ni mzalendo wa taifa la Kiyahudi kuliko kuwa ni mzalendo wa ile nchi anayoishi. Yani akiwa ni Mtanzania, basi yeye ni mzalendo wa taifa la Kiyahudi kuliko kuwa mzalendo wa Tanzania. Anaweza kufanya chochote kwa maslahi ya taifa la Kiyahudi. Na ni imani inayoamini kwamba Yahudi ni binadamu bora kuliko wengine, na kwamba ikibidi kuua maelfu ya binadamu wengine kwa sababu ya damu ya Yahudi mmoja ni sawa sawa. Kwa hivyo ana thamani na wengine wameumbwa kumhudumia huyu. Sasa hii ndiyo fikra ya msingi na ndiyo maana ya Uzayuni, ni harakati za kisiasa zinazopigania uzalendo wa Kiyahudi unaoamini ubaguzi kwamba hawa mabwana ni watu wateule wa Mungu na wenyewe kwa ajili yao, basi wengine wote wakiangamia hawana thamani ya watu hawa. Sasa tukisema ni political movement, haina maana kwamba hapatumiki vigezo vya kidini kuisapoti hii movement, harakati. Kuna vigezo vya kidini vinavyotumika kuitia nguvu, kuipa nguvu harakati hii. Sasa bwana huyu tulomtaja Herzl anaitwa kwamba ni muasisi, na tumesema ni muasisi wa modern Zionism. Kabla ya hapo wako wengi wametajwa, lakini harakati zake zilionekana kuleta matunda kwa sababu alikwenda akakaa na Mayahudi wa Jerumani, akakaa na Mayahudi wa Urusi, Mayahudi wa kila mahala, wakakubaliana kweli waanzishe harakati za kutengeneza taifa la Kiyahudi. Walipokwenda Ujerumani akakataliwa, alikwenda Uingereza, Waingereza wakakubali.
Wakakubali kwamba tutashirikiana na nyinyi kutengeneza taifa la Kiyahudi. Lakini pakawepo tofauti kwamba ni wapi taifa hilo litengenezwe. Ushauri wa Waingereza ilikuwa kwamba taifa la Mayahudi litengenezwe Afrika Mashariki. Manake huu ndio ulikuwa mtazamo wa Uingereza. Taifa hili litengenezwe Afrika Mashariki katika nchi gani? Uganda. Mayahudi wakagawanyika katika makundi mawili. Baadhi wakaafiki kwamba ni sawasawa Uganda ikiwa ndio taifa la Kiyahudi, tutengeneze pale taifa. Baadhi wakakataa, hasa Mayahudi wa Urusi. Pakatokea mgongano mkubwa. Mayahudi wa Urusi wakamtuhumu Herzl kwamba ni anafanya khiana, ni khain. Kwa hivyo ule mpango ukawa kama vile umekufa. Lakini walijaribu vile vile kumshawishi Abdul Hamid Athani ambaye alikuwa ni mfalme wa Uturuki, ni kiongozi wa Uturuki, ni khalifa wa Uturuki, kwamba awasapoti, na yeye akakataa. Kwa hivyo harakati za kutaka kutengeneza dola la Kiyahudi zilianza mwishoni mwa mwaka 1800, yani karne ya 19 mwishoni. Hiyo inaitwa ni modern Zionism, uzayuni mamboleo wa kisasa ambao ulianzishwa na bwana huyu Herzl. Mwishowe Mayahudi wa Ulaya kwa kushirikiana na baadhi ya nchi za Ulaya walikubaliana kwamba mahali muafaka pa kuanzisha dola hilo ni Palestina. Lakini ilikubalika kwamba hatua za kuingia iwe ni kuhamia tu kwa kasi ili kuongeza ile population yao iwe kubwa taratibu. Ikizidi kukua na kukua, watakuwa wanaokopai ardhi zaidi na zaidi, kisha baada ya pale wataenea katika nchi ile, itakuwa ni ya kwao. Na bei walizokuwa wakinunulia ardhi kwa wenyeji wa Arabu wa Palestina ilikuwa ni ajabu sana. Ndio haya tunayosema leo hii, ikiwa Waislamu katika miji yao, kwa kuwa anapewa fedha kubwa, hajawahi kufikiria, anahisi kwamba amepata sana, kisha anaachilia kile chake. Suala si kwamba umeachia nyumba ukapata fedha, lakini mmepoteza ile hawia, identity yenu vile vile. Mmepoteza nafasi ya kujilinda kitamaduni na kuishi mazingira ambayo mtahifadhi ile dini yenu zaidi. Kwa hivyo kilichotokea ni kwamba ardhi ikinunuliwa kwa bei kubwa sana, na kwa sababu wa Palestina, Waislamu na Wakristo wa Palestina hawakujua ajenda ya mabwana hawa, wakawa wakiachilia ile ardhi kwa kasi sana. Lakini ajenda ilikuwa mpaka kufikia mwaka 1940 na tuhakikishe rasmi tunaanzisha taifa. Sasa kama tulivyosema awali, Ulaya iliwaunga sana Mayahudi katika harakati hizo, si kwa sababu ya kuwapenda, bali kwa sababu wakiwatoa Ulaya watapata nafuu kubwa. Hivyo ndivyo walivyofikiria. Japokuwa tutaona katika quotation za marais wa Marekani ni kwamba hata wangepewa Palestina na kingine pia, Ulaya hawatoiacha na Palestina hawatoiacha, watachukua vyote. Lakini watu wa Ulaya waliamini kwamba kumsukuma kumpeleka kule ni kuleta nafuu katika nchi za Ulaya. Kwa hivyo walimsapoti kwa kiasi kikubwa, wakagharamikia gharama kubwa, na mpaka leo hii wanagharamikia. Sasa kwa kifupi, hii ndio taswira ya kuanzishwa kwa dola la Kizayuni ambalo limesimama katika kutumia mabavu, kumwaga damu za watoto, kina mama, wazee, watu wazima, na dunia inashuhudia na kutizama, lakini haisemi chochote, bali wababe wa dunia wanatumia kura ya veto kuhakikisha kwamba wanalilinda taifa lile. Sasa Qur'ani inasemaje katika kufafanua nadharia hii ya Zionism, Uzayuni? Na ndio tunasema kwamba Herzl si wa kwanza. Ile ya awali ya asli Zionism ilikuwepo kabla ya Herzl, lakini hizi movement alizoanzisha Herzl ndio zilizozalisha lile taifa tunaloliona leo hii la Israel.
Lakini fikra za Kizionist zilikuwepo tangu Qur'ani inashuka. Na hapo ndipo mahala ambapo tunaweza kuanzia. Qur'ani inazungumza kuhusu watu hawa kwamba tatizo lao ni mioyo. Ndio jana katika mazungumzo tulipokuwa tukizungumza tukasema kwamba tatizo la Israel, tatizo la Palestina na Mayahudi ni tatizo la kimaadili, kwa sababu linahusu utu na ubinadamu. Sasa Qur'ani inazungumza nafsi za watu hawa zikoje. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati al-Baqara anasema thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara, kisha baada ya yote walioyaona ya miujiza ya Nabii Musa, wameona bahari ilipopasuliwa njia ikawepo katikati, wameona namna alivyoitumia fimbo yake, wameona namna kama tulivyosoma katika mwanzoni mwa surati An-Namli, wameona zile tiso ayati, alama na miujiza yote, vyura, masala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaekea kivuli cha wingu pindi wanaposafiri, manna na salwa, neema zote walizopewa na miujiza yote. Hatimaye Mungu anasema thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika, mioyo yenu baada ya hapo ikawa ni migumu sana. Kwa hivyo Qur'ani inawaita kuwa ni watu wenye mioyo migumu sana. Fahiya kalhijara, ugumu wake ni kama jiwe, au ashaddu qaswa, au ni mioyo migumu zaidi kuliko jiwe. Vipi? Mungu anasema wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, kwa sababu mawe haya, miongoni mwa mawe kuna ambayo hupasuka maji yakabubujika. Na hikma ya aya hii tukitadabbur ni kwamba wao hawana maslahi kwa binadamu. Angalau majabali yanaweza kupasuka yakanufaisha binadamu kwa kutoa maji. Kwa hivyo kasat qulubukum min ba'di dhalika, mioyo yao ikawa ni migumu baada ya yote yale walioyaona ya neema. Kiasi gani? Kiasi kwamba mawe yana nafuu, kwa sababu mawe yanaweza yakamsaidia binadamu pindi yanapopasuka maji yakatoka. Wao hawana maslahi na binadamu. Fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu alanhar, hakika katika majabali kuna yanayopasuka yakabubujika maji, watu wakanufaika, lakini hawa hawawezi kunufaisha binadamu. Wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma, na katika hayo kuna ambayo vile vile hutanuka yakaachia nyufa, maji yakaweza kutoka. Kwa hivyo hunufaisha binadamu, lakini mioyo ya watu hawa haina maslahi na binadamu. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah, na miongoni mwa hayo kuna ambayo huporomoka kutoka juu kwenda chini kwa kumuogopa Mungu, khashia. Lakini tukiendelea tunaona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi yake maarufu anasema, ala wa inna fil jasadi mudghatan, hakika katika mwili wa binadamu kuna pande la nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, kipande hicho cha nyama kikitengemaa kikawa sawasawa kizima, mwili mzima utakuwa sawasawa, hauna matatizo. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na kiungo hicho cha mwili wa binadamu kikiharibika na mwili mzima huharibika. Ala wahiya alqalb, Mtume akasema tahamaki, zinduka, kipande hicho cha nyama si kingine, ni moyo wa binadamu. Moyo ukiwa sawasawa, binadamu atakuwa sawasawa. Ukiwa moyo wa binadamu hauko sawasawa, sio qalbun salim, illa man ata Allah biqalbin salim, akiwa hana moyo sawasawa, na vitendo vyake na amali zake zote zitakuwa mbaya. Na tumeona katika aya thumma qasat qulubukum, namna ambavyo mioyo yao ilivyokuwa migumu watu hawa. Na Qur'ani inatufunza kwamba vilivyomo vyote vinamsabihi Mwenyezi Mungu na vinamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mungu akasema falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka Wa kharra Musa sa'iqa, kwamba hata mlima unaweza ukashtuka kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mungu alipotaka kuzungumza na Musa alayhi salam, Musa aliona miujiza mingi katika mlima ule, namna ulivyotikisika na Musa akaanguka, lakini ulitikisika kwa sababu ya hofu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya adhama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Lau Qur'ani hii tungeishusha juu ya mlima, basi mngeona namna ambavyo mlima ule ungetikisika kumwogopa Mwenyezi Mungu. Lakini binadamu anaweza kushushiwa Qur'ani asishtuke chochote, hasa moyo unapokuwa ni mgumu. Sasa watu wale wameitwa kuwa walikuwa na mioyo migumu sana, na Qur'ani ikasema wa min ajli dhalik, kutokana na tabia yao mbaya hiyo, katabna ala bani Israil, tuliwafardhishia watu wa Israil, watoto wa Yaqubu alayhi salam, annahu, kwamba man qatala nafsan bighairi nafsi, mwenye kuua nafsi pasina kisasi, pasina haki, au fasadin fil ardi, au akafanya uharibifu katika ardhi, fakaannama qatala an-nasa jami'an, hukumu yake ni sawa sawa na kuwa ameua binadamu wote. Kwa hivyo kuna mauaji ya aina mbili, na hili nataka nukta muhimu tufahamu. Katika Uislamu mauaji yako aina mbili: mauaji ya kumuua binadamu tunayoyafahamu kwa ujumla, na mauaji ya kufanya ufisadi. Kwa sababu unapofanya ufisadi katika ardhi unamuua binadamu, kwa sababu maana yake anakosa utu, anakuwa si yule binadamu aliyokusudiwa na Mwenyezi Mungu, hana utu. Tungeomba kidogo tusisikie sauti za kina mama huko juu. Kwa hivyo mauaji yako sampuli mbili. Tunapozungumza mauaji ya watoto na siku ya watoto duniani, siku ya mtoto wa Afrika, kwa sababu waliuliwa watoto wa South Africa, tujue kwamba mtoto wa leo anauliwa kila siku kwa mujibu wa mtazamo wa Kiislamu. Anauliwa vipi? Kwa kupewa maadili machafu, ule uharibifu ule, binadamu akawa si binadamu, ni mnyama katika sura ya binadamu. Qur'ani inasema huyu amekufa, hayupo. Ndio Mungu akasema man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi, mwenye kuua nafsi pasina haki, pasina kisasi, au akafanya uharibifu katika ardhi, hukumu yake ni nini? Fakaannama qatala an-nasa jami'an, sawa sawa na kuua binadamu wote. Ukichafua maadili, binadamu akawa katili, akawa mtu wa ovyo ovyo, hana utu, hana ubinadamu, Qur'ani inamuita kuwa ni mayiti, huyu amekufa. Waman ahyaha, na atakayehuisha nafsi. Kuna namna mbili za kuhuisha: akajizuia kuua binadamu wenzake, akazuia binadamu wenzake kuua. Hilo la kwanza. La pili, akatengeneza, akaeneza maadili mema, utu katika jamii. Huyu kaihuisha jamii, kaifanya jamii iwe hai kwa mtazamo wa Qur'an. Sasa fakaannama ahya an-nasa jami'an, sawa sawa na kuwa amehuisha binadamu wote. Kwa hivyo Qur'ani katika aya hii tunajifunza kwamba Mwenyezi Mungu aliishusha baada ya nafsi na mioyo ya Mayahudi kudhihirika katika sura ile ambayo Qur'ani imeielezea. Mayahudi waliamini, na ndio fikra ya Kizayuni, waliamini kwamba ukimpokonya mali asiyekuwa Yahudi ni sawa. Ukichukua mkopo kwa asiyekuwa Yahudi alafu ukaacha kurejesha, hakuna neno, kwa sababu wewe ni binadamu bora kuliko binadamu wengine. Na Qur'ani ikasema wa min ahli alkitabi man in ta'manuhu biqintarin yuaddihi ilaik, katika watu wa kitabu kuna ambao ukiwapa amana ya lundo la mali wanakurejeshea. Ni amana umewapa, ukifika muda arejeshe au ahifadhi, ukija uchukue amana yako. Mungu anasema wa min ahli alkitabi man in ta'manuhu biqintarin yuaddihi ilayka, Katika watu wa kitabu kuna ambao ukiwapa lundo la mali amana watakurejeshea kwa uaminifu. Wa minhum man in ta'manuhu bidinarin la yuaddihi ilaik illa ma dumta alayhi qaima. Lakini kuna ambao sio umpe lundo la mali, dinari moja tu, ukimpa amana hairejeshi. Na hao ni Mayahudi, lakini ni kwa sababu walikuwa na akida potofu inayowaaminisha hilo. Mungu anasema kwa nini? Dhalika biannahum qalu laysa alaina fil ummiyin sabilun wa yaquluna ala Allahi alkadhiba wa hum ya'lamun. Kwa sababu wanaamini na wanasema kwamba asiyekuwa katika wao hana haki. Na ummiyina ni wale ambao hawakuletewa kitabu kutoka mbinguni, na hasa Waarabu, kwamba hawa akikupa amana yoyote hata ukiipora usirejeshe hakuna dhambi. Na hapa ndipo fikra za kizayuni zilianza kukua, na ndio tunasema kwamba uzayuni ikiwa maana yake ni hiyo afdhalia, ubora wa Mayahudi dhidi ya wengine, kwamba wengine hawana haki, haki ya msingi ni ya kwao. Fikra hizo zimeelezwa ndani ya Qur'ani na zinanasibishwa na Mungu, wakati Mungu hakufundisha hayo, na Mungu akawakemea kwamba wanasema uongo kwa kunasibisha na Mwenyezi Mungu ili hali wanajua ni uongo. Na aya za Qur'ani nyingi zinaonesha kwamba akida yao ilikuwa ni kuamini kwamba lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, kwamba hata kama nikiasi mimi Yahudi sana nikahukumiwa kuingia motoni, basi nitachomwa na moto kwa muda mchache tu, kwa sababu mimi Yahudi, adhabu kidogo tu. Hivi ndivyo walivyokuwa wakiamini na Qur'ani imeeleza. Na walikuwa wakimwaga damu. Kuna aya ni ndefu hapa nitaisoma tu, na wengi katika sisi ambao wanafahamu Qur'an wataielewa aya hii. Wa idh akhadhna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum tashhadun. Walikuwa wakimwaga damu na Qur'ani ikawakemea, ikawaambia kwamba hii ni ahadi mlochukua kwa Mungu, msimwage damu zenu. Thumma antum haula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tadhaharuna alayhim bil ithmi wal udwan wa in ya'tukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaykum ikhrajuhum afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'dhiha fama jazaa'u man yaf'alu dhalika illa khizyun fil hayati dunya. Kwamba hawa mabwana hawakuwa na ahadi hata na Mungu. Wakichukua ahadi mbele ya Mungu huvunja. Mungu kawaambia msiuane, wakawa wanauana, wanamwaga damu zao, kisha wanapeleka fidia. Sasa kupeleka fidia kwa kuuana ni amri ya Mungu, na kwamba msiuane ni amri ya Mungu. Kuuana wanauana, kisha ukishauana wanatekeleza sehemu ya amri ya Mungu kupeleka fidia. Ndio Mungu anasema wa in yatukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaykum ikhrajuhum, ili hali tangu mwanzo kuwatoa katika ardhi zao ilikuwa ni haramu, lakini sasa hivi nyie mnatoa fidia, hilo la fidia mnalifanya, lakini kuwatoa katika miji yao mnawatoa ambapo ni haramu kuwatoa. Afatu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'dhiha, kwa nini mnaamini baadhi ya maandishi ya Mungu na mnakufuru mengine? Sasa Qur'ani imejaa takriban 30% ya masimulizi yake kuhusu watu hawa. Sasa ni watu ambao walikuwa katika sura kama hiyo, na taban huu ni mukhtasari tu wa namna Qur'ani ilivyoeleza. Qissatul Baqara ni tatizo jingine tunalifahamu, na visa vingi, kuabudu sanamu, kuabudu ndama, baada ya kwamba Nabii Musa alayhi salam kawaacha kwa muda kidogo tu wakarudi katika kufri, na mambo mengi mengi mengine. Takriban theluthi nzima ya Qur'ani inawazungumzia watu hawa. Sasa Mayahudi hawakumuua binadamu tu, bali waliua vile vile historia ya binadamu, waliua ilmu. Na sisi hatuna fursa ya kuzungumza katika darasa yetu hii. Tungeweza kutoa mifano ya namna walivyojifaharisha na Karl Marx, Na fikra za Marx na namna walivyozisapoti kwa nguvu, sababu walitaka kuua ilmu yenye mafhumu sahihi, walikusudia kuiua. Sigmund Freud wanasema ni wakwetu huyu, na namna alivyopromoti mambo ya kijinsia. Kwa hivyo Mayahudi hawaui binadamu tu, wameua historia ya binadamu, wameua elimu, wameua maadili. Na ndio utaona katika Urusi namna walivyo katika Bolshevik Revolution ya mwaka 1917, namna ilivyokuwa na mikono ya Mayahudi na namna ambavyo waliipa akhlaqi mafhumu potofu, kwamba hakuna akhlaqun daima, maadili daima, kwamba kusema ukweli ni kitu kizuri na kusema uongo ni kitu kibaya, bali kusema ukweli inaweza ikawa ni kitu kibaya na nizama tu zinaweza zikaamua. Na kwa ajili ya kuasisi dola ile Bolshevik Revolution na kuleta yale mapinduzi ya Urusi ya mwaka 1917, waliamini kwamba lolote ambalo si la kiakhlaki linafaa kutumika ili mradi kufikia katika malengo tu. Sasa hawakumuua binadamu tu, bali waliua historia ya binadamu, ustaarabu wa binadamu, utu na maadili. Sasa Ulaya sio peke yake iliyopata matatizo na watu hawa. Marekani ni taifa changa, wamepata uhuru mwaka 1776. Kwa hivyo ni taifa ukilinganisha na mataifa mengine ni changa, lakini tangu asubuhi mapema walishaona kwamba taifa hili wana nafasi kubwa ya kufanya vile vile mambo makubwa na kuweza kuutawala ulimwengu na kufikia malengo yao. Lakini kipindi cha awali marais wa Marekani walikuwa wepesi kuona mapema na walikuwa wanaweza kusema. Sasa hivi wamefikia mahala kwamba rais wa Marekani hawezi kusema. Kusema itakuwa ni hatia kubwa sana. Lakini wakati wa kiasisi dola lao marais walizungumza, kwa sababu wakati ule ilikuwa hawana nguvu. Na ndio tutaona kwamba Benjamin Franklin ni mmoja katika waasisi wa taifa la Marekani. Aliyaona na akasema, na nitayanukuu kwa lugha ya Kiarabu kisha tutaeleza. Katika mazungumzo yake katika baraza la Congress wakati fulani alizungumza. Huyu ni mtu wa mwaka 1706 ndio alizaliwa, kisha alikwenda mpaka uhuru wa Marekani, alikuwepo na alishiriki vile vile katika kuleta uhuru wa Marekani. Alikuwa ni mtu muhimu sana. Khutba yake katika baraza la Congress alisema hivi: ayuha sada, enyi waheshimiwa, hunaka khatarun kabirun yatahaddadu alwilayat almuttahidati alamrikia, kuna hatari kubwa sana inayotishia Marekani, United States of America. Akasema hivi, wa hadha alkhataru huwa alyahudi, hatari hiyo ni Mayahudi. Franklin anasema katika baraza la Congress, fa fi ayi ardhin yahillu biha alyahudi, katika ardhi yoyote ile ambayo yahillu biha alyahudu, watakaowepo ambapo watakwepo hawa mabwana Mayahudi, ya'maluna ala tadanni almustawa alakhlaqi watijari fiha, hufanya jitihada kubwa kuhakikisha wanaangusha mustawa wa kiakhlaqi, yani kimaadili, lakini vile vile na kibiashara. Kwa hivyo Franklin yeye alisema kwamba nukta mbili huwa wanatizama: kuharibu maadili na kuharibu uchumi au biashara katika nchi ile. Kisha akaendelea kwa kusema wa ala mada tarikhihim at-tawil, na kwa kipindi kirefu cha historia yao, dhallu mutaqawqi'ina ala anfusihim fi ma'zalin anil umami allati ya'ishuna fiha. Na hii ndiyo maana ya Uzayuni, kwamba katika kipindi kirefu cha historia yao wamekuwa wakijitenga na lile taifa au nchi wanaoishi ndani yake. Yani wakiwa wa Tanzania wanajibagua, wanakuwa na taifa ndani ya taifa. Franklin ndivyo anavyosema, na amesema kwa sababu ya kuifahamu historia na hasa historia ya Ulaya, kwamba katika historia yao hawa mabwana wakiwa katika nchi huwa wanajitenga, wanakuwa na uzalendo wao, wanakuwa na nchi yao ndani ya nchi. Kisha anasema Walam yandamiju fi hadharatiha, na hawajawahi kuingia katika civilization na ustaarabu wa watu wengine, bali hujitenga wakawa na ustaarabu wao wa pembeni. Bal kanu ya'maluna dauman ala itharati al-azamat al-maliya wa hanq iqtisadiyatiha, bali wamekuwa katika nchi yoyote wanafanya daima kuhakikisha kwamba wanakaba uchumi wa nchi ile, wanaukaba. Pametumika lugha ya kukaba, ukose pumzi, maanake usiendelee kuwa hai. Hivi ndivyo wanavyofanya kwa mujibu wa maneno ya Franklin. Kama haswala fil Portugali wa Hispania, anasema kama ilivyotokea Ureno na Spain. Hii ni mifano miwili aliyoitoa Benjamin Franklin, mmoja katika waasisi wa United States of America. Kisha akasema li akthara min 1700 sana, zaidi ya miaka 1700, wahum yabkuna ala qadrihim wa masirihim almuhzin, miaka 1700 wamekuwa wakilia kuhusu mustakbali wao kwamba wataishia wapi. Maanake wametumia nafasi ile kuonyesha kuwa wao ni wanyonge wa dunia. Hata katika vita kuu ya pili waka publish vitabu vingi, wakatumia vyombo vya habari kuonyesha kwamba waliuliwa milioni 6, na hili wakalitangaza sana ili dunia iamini kwamba ni wanyonge waliodhalilishwa sana, iwakubalie pindi wanapohitajia ardhi ya kuestablish taifa lao. Sasa Franklin anasema kwa kiasi cha miaka 1700, wakati ule anazungumza 1700 ni kwamba ni kuanzia mwanzoni mwa hii miaka ya AD, tangu kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam, wamekuwa wakilalamika watu hawa kwamba wao ni madhulumini. Aani tarduhum wa nafiyuhum min watanihim al-ummi, anasema nakusudia kwamba katika hotuba yake anasema nakusudia wamekuwa wakilia kwamba wamefukuzwa katika taifa lao na ardhi yao ya asli Palestine, ambayo ni Palestina. Kisha Franklin akaendelea kusema walau anna al-alama al-mutahadhir, na lau ulimwengu ulioendelea huu wa kimagharibi, aada lahum Palestina alana, ungewarejeshea Palestina sasa hivi ukawapa, chukueni. Tizama namna alivyosoma mentality zao. Franklin akasema hivi, fa innahum ala alfawri sayakhtaliquna alkathira min alasbab, haraka haraka sana watatengeneza visingizio vingi vingine. Yani manake hawatotosheka kwamba Palestina hii chukueni. Franklin anasema watatengeneza hoja nyingine. Hivi ndivyo walivyokuwa. Kisha anasema wal a'dhari wal hujaji alwahiya, watatengeneza nyudhuru na hoja ambazo hazina nguvu, liyubarriru adama raghbatihim fil audati ilaiha, ili watoe kisingizio cha kwa nini wasirudi katika ardhi ya Palestina, waendelee kubaki Ulaya pia. Na ndio haya tuliyosema kwamba pamoja na kupewa Palestina, Ulaya pia hawajaiacha, Marekani pia hawajaiacha, na wako maeneo mengi duniani na bado wanafanya jitihada za kutia nguvu katika lile taifa lao wanaodai kwamba ni watanuhumul al-umm. Kisha anasema limadha, kwa nini wana tabia hii hawa mabwana? Liannahum kainatun tufailiyat, kwa sababu ni viumbe ambavyo havifanani na binadamu wengine, ni kama virusi vyenyewe, hauwezi ukavitibu na dawa fulani wakapona. Kwa hivyo ni maradhi ambayo dunia haiwezi kuyatibu. Si kwamba tukiwapa Palestina watakuwa wameridhika, la. Lakini naruka sehemu ya hutuba ya Franklin katika kipengele muhimu alichosema, wa in lam yutradu min alwilayat almuttahida bimujibi ad-dastur, basi kama hawatofukuzwa hapa Marekani kwa vifungu vya sheria, yani si kisiasa tu, kwa sheria, yani tuweke sheria ambayo itawafukuza wasiishi katika ardhi ya Marekani. Anasema kama hatutowafukuza kwa mujibu wa katiba, fa innahum wa khilali mi'ati amin ala al-aqall. Anazungumza huyu mwaka 1700 na anasema hawa kwa uchache baada ya miaka 100 tu, Franklin anasema Sayatawafaduna ila hadha albaladi bi'adadin kabira, watakuja katika nchi hii kwa idadi kubwa tusipowafukuza hawa baada ya miaka 100 hatuwawezi. Kisha akaendelea kwa kusema wa tilka al'adadu sawfa yahkumuna wa yudammiruna, na idadi itakayokuja hapa Marekani baada ya miaka 100 watatutawala na watatuangamiza. Hivi ndivyo alivyowafahamu. Kisha akaendelea kusema min khilali taghyiri anzimati alhukmi ladaina, njia watakayopitia ni kubadilisha mifumo ya utawala. Wataingia katika utawala, katika siasa, watabadilisha ile system ili iwe na maslahi kwao. Kisha akasema wallati badhalna nahnu al-amrikiyina min ajli tawtidiha ala marri sinin, jitihada zote tulizofanya kwa ajili ya kutia nguvu nchi hii kwa miaka mingi watazivunja mara moja. Sasa mazungumzo haya anayazungumza mbele ya baraza la Congress. Anasema tumetumia alghali wan nafisi min dimaina wa arwahina wa mumtalakatina wa hurriyatina wa in lam yatimmu tarduhum, tumetumia mali zetu, tumetumia tunavyovimiliki, tumetumia roho zetu, tumetumia uhuru wetu kusimamisha taifa hili, na kama hawatofukuzwa, anasema wa baada mi'atay sana min al'ana, baada ya miaka 200 kuanzia sasa hivi, fa inna ahfadana, hakika wajukuu wetu, sayamaluna fil huquli layla nahara, watakuwa ni watumishi wao katika mashamba usiku kwa mchana. Yani watakuwa ni tabaka la chini sasa, wao watakuwa ndio tabaka la juu. Min ajli ishba'i butunihim wa juyubihim, watafanya kazi hizo kwa ajili ya kuwalisha hawa, kushibisha matumbo yao na kujaza mifuko yao. Bainama yajlisuna hum fi qusurihim yufarkuna aydihim farhan wa ightibatan bima hasaduhu min ghilalin wa arbahin. Basi wao watakuwa wamestarehe tu wakiweka miguu mmoja juu ya mwingine katika kasri zao wakifurahikia ushindi walioupata. Nadhani kwa mukhtasari unaweza ukaona maneno ya Benjamin Franklin kutoa tahadhari kwa taifa la Marekani tangu asubuhi, kwa mabwana hao wakiachiwa baada ya miaka 100 itakuwaje na baada ya miaka 200 itakuwaje? Swali ni kwamba aliyoyasema yametimu hayajatimu bidhabti na zaidi. Na kwa sababu takwimu zinaonyesha, hatuna muda tulisema, lakini tunaweza kuonyesha kwamba kwa asilimia ngapi wanamiliki uchumi wa Marekani, wanamiliki vyombo vya habari vya Marekani na vya kimataifa. Na dunia sasa hivi ukimiliki uchumi, ukamiliki media, ushamiliki kila kitu. Sasa hakuwa peke yake. Ningependa kumalizia labda kipengele kimoja muhimu. Alisema wa ha ana uhadhirukum ayuha sada, mimi sasa hivi enyi waheshimiwa na wapeni tahadhari, ichukulieni kwa mazingatio. In lam tatrudu alyahuda min hadha albaladi ila alabad, kama hamtowafukuza mabwana hawa katika nchi hii milele wasiingie, fa inna auladakum wa ahfadakum sayal'anunakum fi quburikum, watoto wenu na wajukuu wenu watakulaanini katika makaburi yenu ikiwa hamtowafukuza. Wama annahum yaishuna bainana mundhu ajyalin, pamoja na kuwa mabwana hao wanaishi na sisi tangu kizazi na kizazi. Fa inna muthulahum alulya ma zalat takhtalifu kulliya, maadili yao ya msingi bado yanatofautiana na sisi. Yani wanakaa nchi ndani ya nchi, wana ustaarabu wao tofauti na wakwetu na wanajitenga. Ndio tukasema ile fikra ya Zionism. Fayaqul amma yatajalla bihi ash-sha'b al-amriki min muthul, wanatofautiana kimaadili moja kwa moja na sifa za mtu ambaye ni raia wa Marekani, japokuwa wanaishi katika ardhi hii. Kisha akasema saufa yu'arridhuna muassasatina wa muqawamatina al-ijtima'iyya lilkhatar, watahakikisha taasisi zetu za kijamii kuingia katika hatari, hatutoweza kufikia malengo yetu. Lidhalika yajibu tarduhum binassin min ad-dastur, kwa hivyo inapaswa tuwafukuze kwa kifungu cha katiba. Pawepo na vifungu vya katiba ambavyo vinawakataa hawa.
Haya yalikuwa ni maneno ya Franklin. Bwana mmoja katika waandishi anajulikana kwa jina la Abdullah Sultani ameandika kuhusu Thomas Jefferson ambaye ni maarufu vile vile, ambaye alikuwa vile vile ni katika viongozi wa Marekani, na yeye alikuwa ni rais wa tatu wa Marekani. Jefferson yeye vile vile aliandika maandishi fulani ya kumtahadharisha rais wa Marekani wa sita, kwa sababu yeye alikuwa rais wa tatu, akaishi mpaka ikafikia wakati sasa anachaguliwa rais wa sita wa Marekani. Rais wa sita wa Marekani akiitwa John Adams. Sasa huyu Jefferson akawa anamwandikia barua, yeye ni rais wa tatu, anamwandikia wa sita kumpa mwongozo na kumpa tahadhari juu ya hatari ambazo zinaweza kumkumba katika kazi yake ya urais. Katika mambo alomwandikia, alimwambia innani mu'minun bi anna hadhihi almuassasat almasrifiyya, mimi ninaamini kwamba hizi taasisi za kifedha kama mabenki, kama insurance companies na nyingine, taasisi za kifedha zinazodili na mambo yake ya kifedha, anamwambia rais wa sita, allati yusaitir alaiha alyahud, ambazo Mayahudi wamezitamalaki. Tizama, yule bwana wa kwanza ametoa tahadhari akazungumza habari ya miaka 100 ijayo, lakini mapema sana rais wa tatu Jefferson anamwambia Adams, rais wa sita, kwamba hizi taasisi za kifedha zinazomilikiwa na Mayahudi, yani tayari kabla ya kuingia rais wa sita taasisi za kifedha zote zinatawaliwa na Mayahudi. Kwa hivyo ilikuwa ni mapema zaidi kuliko utabiri wake. Bank, ma insurance company na taasisi zote za kifedha tayari zilikuwa chini ya Mayahudi. Akamwambia innani mu'minun bi anna hadhihi almuassasat almasrifiyya allati yusaytiru alaiha alyahud ashaddu khataran ala hurriyatina min juyushin ghaziyatin, naamini kwamba ile hawa mabwana kumiliki taasisi za fedha zote ni hatari kwetu sana kuliko hatari ya majeshi yanayokuja kutuvamia. Yani ni bora yaje majeshi kutuvamia kuliko mabwana hawa vile walivyomiliki hizi taasisi za kifedha. Sasa akamwambia hivi, waqad khalaqat biwujudiha aidan aristokratia malia, na kwa kuwepo kwake zimetengeneza tabaka la kifedha, watu waliokuwa juu na watu ambao hawana chochote. Kwa Mayahudi tayari washakuwa wao ndio wanamiliki taasisi zote za kifedha. Asbahat tatahadda bisultaniha alhukuma, wamekuwa sasa wanaweza kupambana na serikali kwa sababu wao ndio wana fedha kwa kipindi kifupi sana. Kisha akamwambia wa ara annahu yajibu istirja'i imtiyazi isdari an-nuqudi min hadhihi almuassasati ila ash-sha'bi sahibi al-haqq, na kushauri kwa mtazamo wangu inapaswa turejeshe mamlaka ya wananchi katika kuendesha hizi taasisi za kifedha, tuzitoe mikononi mwa mabwana hawa, kwa sababu maana yake ni kwamba na siasa ya nchi wataitawala. Sasa huu ni ushauri wa rais wa tatu Jefferson kumshauri rais wa sita Adams kwamba ahakikishe kwamba anawatoa Mayahudi katika kushikilia zile taasisi za kifedha katika nchi ya Marekani, kwa sababu ni hatari sana kuliko jeshi la wavamizi linaloweza kuivamia Marekani. Na yeye vile vile alipotawala alizungumza, tunaweza tukavuka maneno yake aliyozungumza. Jackson alizungumza mwaka 1945, baina ya 45 na 67, ananukuliwa mazungumzo yake akisema, akiwaambia Mayahudi moja kwa moja, antum majmu'atu lususi wa masasi dima, nyinyi ni kundi la waizi, wezi nyinyi na wanyonya damu. Wala saufa a'malu ala tahtimikum, bali nitahakikisha kwamba nitawavunja vunja nyie. Bal wa aqsim billah Na naapa kwa Mungu, maanake Mungu anayemwamini, annani sawfa uhatimukum wala atrudannakum min albiladi, nitawavunjeni vunjeni na nitawafukuzeni katika nchi hii. Kisha historia inasema kwamba wakakusudia kumuua, lakini hawakufanikiwa. Baadaye walifanikiwa kumuua Abraham Lincoln, mmoja katika marais maarufu sana wa Kimarekani. Na taban kuna kauli nyingi sana za kwamba marais kadhaa wa Marekani waliuawa na mabwana hawa, hasa baada ya kuwa wamekataa kufata yale matakwa yao. Napenda leo hii tumalize mazungumzo yetu kwa moja ya kauli za rais wa 8 wa Marekani aliyofahamika kwa jina la Grant. Bwana huyu vile vile aliingiwa na dhiki sana kutokana na zile nafasi walizokuwa nazo wa Marekani, hasa katika masala ya kifedha na siasa ya Marekani. Alisema, liannahum ala haddi qawlihi jama'u tharawatin kabira ala hisabi dami al-amriki, wamekusanya mali nyingi sana, lakini mali ile wameipata kwa kumwaga damu ya Marekani. Huyu ni Grant, rais wa 8 wa Marekani. Anasema wamekusanya mali nyingi kwa kumwaga damu ya Wamarekani. Kisha akaendelea kusema, fa amrun biibadi alyahudi min ad-dawair almurtabita bihi wa na'tihim bi aswa sifati, inapaswa tuwatoe Mayahudi katika idara mbalimbali wanashikilia na tuwasifu kwa sifa zote mbaya kutokana na yale ambayo wanayafanya. Kisha akasema, lakinnahum ma'a alwaqti banau ta'thirahum alqawi ala aliqtisadi wat-tijarati al-amrikiya, lakini pamoja na yote Mayahudi wameweza kwa kipindi kifupi wameweza kutengeneza uchumi wao na biashara zao kwa kiasi kikubwa sana, fi dakhili wal khariji, ndani ya Marekani na nje ya Marekani. Wa atharu ala taamul albunuk wa ala sun'i alqawanin almasrifiyya, na wameathiri kwa kiasi kikubwa katika miamala ya kibenki na vile vile katika kutengeneza kanuni zinazohusu mambo ya kifedha. Wao walikuwa na ushawishi mkubwa sana katika kutengeneza kanuni hizo. Faqad kanu ya'maluna min khilali umalaihim fi al-Congress al-Amriki ala isdar al-qawanin al-muhimma al-muta'alliqa bis-sayrafa wal-amala. Wamekuwa wakifanya kupitia vibaraka wao wengi katika baraza la Congress kuhakikisha kwamba kanuni zenye maslahi na wao zinapitishwa katika mabaraza yale na kanuni zinazohusu miamala ya kibenki. Wa ahyanan kadu yahiluna alhukumata alamrikia ila aliflasi, na mara nyingi sana wamekaribia kuifikisha serikali ya Kimarekani katika kufilisika, kufikia mahali ifilisike. Ndugu zangu, kama tulivyosema, tuna mengi tunaweza kuyazungumza. Haya ni kwa upande wa Marekani. Pengine tuna haja ya kuzungumza kesho kidogo kuhusu viongozi wa kanisa kimataifa wamesema nini kuhusu hawa mabwana, na wamepatwa na dhiki kwa namna gani kupitia mabwana hawa wakaweza kusema. Tutaona vile vile kauli za watu mbalimbali kama vile kina Napoleon, watu waliotaka kutawala ulimwengu mzima, wakawa na majeshi makubwa, lakini wakaona wakakuta kikwazo cha kutawala ulimwengu kumbe Yahudi. Na Napoleon alipodhani kwamba anaweza kutawala dunia nzima, alikutana na kigingi ambacho alikuwa hakijui kwamba kumbe siwezi kutawala dunia. Kigingi hicho anakieleza kwamba ni nani hao walomfanya yeye asiweze kutawala dunia. Tukomee hapa katika mazungumzo yetu ya leo. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Salli. Naam bwana, kama kuna swali lolote katika haya tunaweza tukauliza inshallah. Bismillah. Naam, karibu.
Hili swali naona linachanganya watu wengi sana, kwa sababu kwanza inasemekana kwamba zile koo za marais wa Marekani wao wenyewe ni Mayahudi, lakini sasa tunaona tena kuna marais wa Marekani wanatuhumu Yahudi.
Naam. Naam. Naam.
Sasa tunashindwa kuelewa nini ni nini.
Nini nani? Taban Inahitajia ushahidi kwamba huyu ana ukoo wa Kiyahudi au vipi, lakini hatuwezi kusema kila aliyetawala Marekani ni Yahudi, hapana. Kwa sababu utaona katika mapambano ya ukombozi au tuseme mapinduzi ya Urusi, kuna watu si Mayahudi lakini walichukua viapo vya kufanya kazi kwa maslahi ya Mayahudi wengi sana, na inshallah katika darasa ya kesho tutaelezea. Hawakuwa Mayahudi lakini walifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wanatetea Mayahudi. Kwa hivyo si kila rais wa Marekani ni Yahudi, lakini kuna wengi ambao wana damu ya Kiyahudi. Hilo ni moja. Pili, kuna wengi katika wataalamu mbalimbali wa Kiyahudi lakini wanapinga Uzayuni. Na mmoja katika wanahabari maarufu na ni mtu wa linguistic na ni mwanasiasa mkubwa, anafahamika sana, msomi na yuko hai mpaka leo hii, anaitwa, sikumbuki jina lake exactly, lakini mtu ameandika sana dhidi ya Uzayuni. Ameandika sana dhidi ya Uzayuni na ni Marekani. Noam Chomsky. Noam Chomsky. Na vijana wakiwa vioni wanasoma, wale wanasoma linguistic wanamsoma Noam Chomsky. Kaandika sana dhidi ya Mayahudi na kaandika kitabu kikubwa, bahati nzuri nayo kopi yake, Hegemon or Survival. Anazungumza dhidi ya uvamizi wa Marekani kwa Iraq. Kwa hivyo kuna insafu. Kuna Mayahudi wanaoandamana Marekani dhidi ya Uzayuni. Kwa hiyo tunazungumza Uzayuni na wale supporter wa Uzayuni. Kilichokuwepo sasa hivi Marekani ni kwamba ukiwa unataka kugombea nafasi ile ya urais na wewe ni tishio kwao, huwezi ukapata. Kwa sababu tayari wao katika idara nyingi wana ushawishi mkubwa, wana nafasi kubwa, na uchumi wa Marekani kwa kiasi kikubwa sana huko katika mikono yao. Wallahu a'lam. Naam.
Sasa mushkeli unakuja, wao Mayahudi kama Mayahudi, hata kama utasoma baadhi ya makala utaona ni kama watu fulani tu ambao hawana nguvu yoyote, lakini ukija kwenye fikra za Zionism au Zayuni, ni watu walionunua kabila la Kiyahudi, sio Mayahudi original, yaani wazungu walionunua, yaani wamesafiria ile jina la Uyahudi.
Naam. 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 Naam.
Sasa inakuwa ina contradict hapo.
Ndio maana nikasema kwamba kuna Mayahudi Mazayuni na kuna sapota. Na nipe fursa kesho nikupe baadhi ya takwimu za baadhi ambao si Mayahudi kwa damu na ni watu maarufu kina Stalin na wengine, na mapinduzi ya Urusi ya mwaka 1917, na walikuwa wakifanya nini na semina walizokuwa wakizifanya, na watu ambao si Wayahudi lakini waliingia kuhudumia Uyahudi kwa maslahi ya Kiyahudi na wakaapizwa. Kwa hivyo sura kama hiyo ipo, na takwimu zinaonyesha idadi yao ni watu wanajulikana, na waliotoa takwimu ya juu zaidi wanasema ni watu milioni 13, 15 duniani kote. Kwa hivyo si watu wasiojulikana, ni watu wa identity yao inajulikana sana sana. Kwa hivyo hata akiwepo hapa Tanzania ana communication na wenzake kote duniani. Kwa hiyo ni watu waliojiorganize, lakini ni watu wanaoendesha harakati zao kwa siri sana. Na tumeona sisi kauli kama za kina Franklin, namna alivyokuwa akizungumza hatari yao, lakini na mentality yao. Kesho tutaona vile vile watu kama kina Martin Luther King alioanzisha kanisa la Kiprotestant, namna anavyosema. Papa Clement tutaona namna gani amesema kuhusu mabwana hawa, Napoleoni na wengine wengi. Kwa hivyo ni watu wanajulikana, lakini wameweza kutumia watu ambao ni vibaraka vile vile kuweza kusapoti yale mawazo yao. Kwa hivyo hivyo ndo naweza kusema. Lakini hata watu wanapozungumza kuhusu nini, naona magazeti yameandika sana kuhusu nini, Freemason. Ni jambo ambalo liko mikononi mwa Mayahudi, na si kila aliyokuwa katika Freemason ni Yahudi, lakini ni mtu aliyowapiza kufanya kwa maslahi yao. Allahu a'lam. Naam.
Mimi naongezea tu kwamba kama kuna mtu anataka kuwajua hawa Mazionism, kunazo CD zao ambao wamezungumza Mayahudi wenyewe wakizungumzia Uzayuni, Mayahudi wenyewe wakiuzungumzia Uzayuni, historia ya Uzayuni ilianzaje.
Naam.
Nazo video karibia 5 ama 6 za watu tofauti ambao wanawazungumzia hawa Mazayuni.
Naam. Naam.
Alafu kingine, Sheikh, nilikuwa nauliza tu swali.
Naam. Naam.
Je, Waislamu na wenyewe hawaingii katika jamii na kutaka kuwa serikali ndani ya serikali kama wanaofanya
Taban sisi tumezungumza hilo mara nyingi kwamba mara nyingine sisi tunakuwa na madai hewa. Kwa mfano, katika mambo ambayo tumewahi kuyazungumza sana, madai ya ukadhi. Waislamu wapewe fursa ya kuwa na makadhi, wawe wanahukumu kwa mujibu wa sheria za Kiislamu. Ngoma zikapigwa, watu wakashangilia, wakapambana, pakaungana wale wanaojiita Maansari na Ahlusunna kupambana na hilo, kupigania ukadhi. Lakini tukasema kwamba Waislamu ni unyonge sana kutafuta serikali iwape ukadhi, wakati ambapo wakiamua Waislamu kuweka makadhi na kesi zao wasizipeleke katika mahakama za kisekula, hakuna atakayewaingilia. Kwa hivyo inawezekana kabisa nyie ndani ya nchi mkawa na utamaduni wenu na mkaufuata mkauheshimu, na hakuna anaweza kuwaingilia. Kwa hivyo ikiwa Waislamu wako committed na dini yao, wanaweza wakafanya vyote hivyo. Kwa mfano, nazungumza kuhusu Baitul Mali, mmeshindwa nyie kama Waislamu kutengeneza, kupeleka zaka zenu, kupeleka khumsi zenu, kuweka system ya kifedha ambayo inasaidia Waislamu kwa matatizo yao, kuanzisha makampuni, mashirika. Hii tunasema hadharani kwa sababu ni haki ya kila mtu kufanya. Mwingine ana haki kama ambavyo Waislamu nao wana haki. Hakuna anayekushika wewe akakulazimisha upeleke kesi mahakamani kuhusu mambo ya mirathi, japokuwa itarejeshwa kwa Waislamu BAKWATA, lakini kuna mengine yasiyokuwa hayo. Hakuna anayekulazimisha nenda mahakamani, tunakwenda sisi wenyewe. Kwa hivyo hilo linawezekana, na kuna mengi mengine mengi ya kujifunza kutokana na watu hawa katika mambo ya nidhamu na mipangilio. Kwa hivyo ikiwa swali ni hilo, majibu ni kwamba inawezekana na ni jambo zuri kwamba Waislamu wanapokuwa katika eneo ambalo na nchi ambayo ni ya kisekula, walazimiane na zile sheria zao na washtakiane katika mambo ambayo katika maeneo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaridhia, waende kwa shekhe, waende kwa kadhi, wasiende katika vyombo vya dola. Kilichokuwepo ni kwamba kwa mfano sheria inayohusu masala ya haki za kijinsia, mume na mke, na kwamba mlichokipata mmechuma pamoja. Sheria ya Kiislamu inasema vingine, cha mume ni cha mume, cha mke ni cha mke, na mume ana wajibu wa kumtumikia mke. Ile lugha ya kuchuma pamoja haipo. Lakini yule mwanamke wa Kiislamu akishajua kwamba akienda kwenye sheria ya Kiislamu matokeo yake ni haya, hawezi kwenda, atampeleka mumewe kwenye sheria za kidola, kwa sababu kule anaona kwamba tutagawana sawa sawa. Kwa hivyo hilo ndio tatizo, ni tatizo la imani na Waislamu kutokuwa na commitment na dini yao, maanake hawajafungamana na dini yao, hawajashikamana na dini yao. Lakini inawezekana, yani Mkristo akiamua kwenda kwa viongozi wa kanisa atatuliwe matatizo yake, si dhambi kwa dola, ni haki yake. Naam, Allahu a'lam. Naam.
Mimi nilikuwa na sisitiza tu hapo na kidogo sasa hapa Misri hapa kuna sehemu wameamua, ina maana kwamba kijana yoyote atakuwa ni wazee wamekaa kikao kabisa, kijana yoyote ana suruali na kuwa wanaita mlege, na mwanamke yoyote anavaa nguo, yani ni sheria ni kwamba viboko, yani unachapa viboko 70, na wote wanaotoka, hata wanaotoka Dar es Salaam wakija, anavaa nguo yake, akifika dada lazima achukue kanga ajifunge.
Naam. Naam.
Maanake ni sheria wamejiwekea, na hiyo ni wenyewe kijiji tu kisehemu fulani wamewekea, wazee wamekaa kabisa, hakuna mtoto yoyote au kijana yoyote ana suruali sijui amevaa kinamna gani au anavuta sijui bangi au yani wamejiwekea na hiyo sheria.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ina maana kumbe inawezekana hata nyewe wenyewe mkaamua bila kuingiliwa na mtu yoyote, na wale wakiingiliwa serikali haifanyi chochote.
Naam, asante, shukran. Naam, bismillah.
Shehe, kwa maelezo uliotupa hapa, Uzayuni ni ideology, au sio? Kwa hiyo kuna moja katika taifa fulani ambalo ni la Kiislamu, kabila limebeba hii ideology ya Kizayuni, lakini kwa misingi ya Kiislamu. Sijui ni wataje au ni makosa itakuwa.
Kwa hivyo swali sasa ni lipi?
Swali ni wako sahihi?
Bila shaka mtu akibeba mtazamo ambao unajengeka juu ya misingi ya ubaguzi si sahihi, kwa sababu msingi mkubwa wa uzayuni ni ubaguzi na imani ya kwamba Watu fulani ni bora kuliko wengine. Na
Sasa kwa maana hiyo mimi naona ndio hivyo wazi, sidhani kama dhamira yangu imetengeneza ukoje ile ideolojia yake, sura ya Kizayuni.
Wallahi sijui. Kwa sababu mwanzoni ulisema nchi. Sasa naona ni watu sio nchi. Siwezi kusemea hilo. Allah. Allah. Naam. Nataka kuuliza jambo.
Shehe, umesema kwamba uzayuni moja kwa moja unanasibishwa na Ufrimason, na katika kusema kwamba katika marais ambao wameuliwa Marekani, ambao wote ambao walikuwa na mrengo tofauti na uzayuni walikuwa wanauliwa. Sasa nilikuwa nataka kujua kuna connection gani kati ya marais ambao walikuwa wanaonekana kwamba ni popular Marekani, lakini katika vifo vyao ni vifo vya ajabu ajabu kama familia ya Kennedy na tukirudi kwa nani Lincoln na baadhi marais wa marais kama kina nani Ronald Reagan. Sasa na swali la pili nilikuwa nataka kujua,
Hilo la kwanza liweke sawa sawa, samahani.
nilikuwa nahitaji kujua connection ya huu Zayuni dhidi ya kuua marais ambao walikuwa wanaonekana kwamba wako tofauti na ideolojia ya Kizayuni, ambapo unasema katika vifo ambapo yani havieleweki eleweki katika familia ya Kennedy, akianza kuuliwa John akapata kakake, yani ni katika vitu ambavyo havieleweki.
Naam.
Sasa nitaka kujua kuna connection ya uzayuni katika mauaji yale, tukirejea kwa Lincoln, tukirejea kwa Ronald Reagan, na vipi hawa watu wamekuwa na uwezo wa kufanya vifo vile, na wale watu ambao wanaua wamekuwa yani kama wanashikwa, hapakuwa na hukumu ambayo ilikuwa inatangazwa waziwazi, ama sijajua kama mimi nilipata ama sikuipata.
Naam.
Na swali la pili katika huu Ufrimason, na nikiangalia baadhi ya vitu ambavyo ananasibishwa navyo huyu Benjamin Franklin kuwa ni katika assistant au ni mmoja wapo wa mafounders wa Freemason.
Naam.
Sasa nilikuwa nataka kujua unasibishwaji wa Freemason na masuala ya utoaji wa kafara, kuua watu na matukio ya kusababisha vitu hivi na hivi ukoje?
Kama mimi mara nyingi sana sipendi kuzungumza kuhusu Freemason kwa sababu pana kila nyingi sana ambazo naamini kwamba na uongo mwingi upo. Kwa hivyo hata mtu akiwa mashuhuri tu na nini hawezi Freemason huyo, Freemason huyo. Fanya biashara fulani Freemason, Freemason. Kwa hivyo mimi sijui kwa undani kwa sababu zile kila nyingi. Hapa nimetaja tu kusema kwamba kuna harakati ambazo ziliingiza watu si Mayahudi lakini wakawa wanapigania maslahi ya Mayahudi. Na ukweli hasa harakati hizi za Freemason si kwamba kila aliyekuwa ndani ni Yahudi, bali wako watu wengi ambao si Mayahudi lakini wanafanya yale wanayofanya kwa maslahi hatimaye ya Mayahudi. Kwa hivyo issue yetu haiko kwa hawa. Kwa hivyo panaweza pakasemwa mengi katika hilo, na hata sisi katika Waislamu, katika Mashia wako wengi wanasema yule yuko, yule yupo, kuna club fulani zipo hapa ni za hizo, kuna sign fulani ukiziona kwenye hospitali fulani kwenye nini zinaashiria hivyo. Yani kila nyingi sana mpaka amekuwa kama vile sijui ni Mungu fulani ana uwezo mkubwa wa kufanya miujiza kila mahala. Allahu alam kuhusu hilo. Tulikuwa tunazungumza kuhusu Zionism. Franklin amesema na amenukuliwa sana. Sasa kusema na yeye anahusika yuko katika kule, Allahu alam katika hilo. Lakini katika kauli tulizoziona ni kwamba Abraham Lincoln aliuliwa na mabwana hawa. Kennedy kuna kila nyingi sana za yule alomuua na nasaba yake na nini na nini, na namna jambo lilivyotokomea mara moja bila kujulikana chanzo chake na alikuwa na nia gani ya kuua, kuna kitu gani ambacho kilikuwepo baina ya yeye na yule mpaka auwe. Ikaonekana ni movement tu ilikuwa behind the curtain, yeye alikuwa tu ni mtekelezaji. Kwa hivyo mambo kama hayo yapo. Kwa hiyo tunachotaka kuzungumza, ukitaka kuzungumza ushawishi wa watu hawa duniani uko wazi, si suala la kuzungumza hizo kila na kala za Freemason, iko wazi kabisa katika media namna ambavyo wameishika katika Marekani, makampuni makubwa kina Coca-Cola na wengine, namna ambavyo wameyashika miaka nenda rudi. Kwa hiyo tunazungumzia kwa upande huo. Kwa hivyo kuna yanayosemwa mengi kuhusu hilo, na kwa ufafanuzi zaidi inshallah, nilikuwa nataka kumaliza leo, lakini naona ni bora kesho tuendelee mbele kidogo tuweze kuona baadhi ya mambo inshallah.
Afwan.
Nilikuwa nauliza swali kwamba hawa wenzetu wa Kristo wako sahihi wanaposema kwamba yaani sijui wanasema kwamba Israeli ni nchi ya amani.
Naam, naam.
Kuna wengine wamefika hadi hatua kwamba wanasema tuiombee Israeli, tuombe kwa ajili ya Israeli.
Naam.
Wako sahihi?
Naam, na hilo pia tutalizungumza kesho kwa kirefu kiasi fulani, kwa sababu katika watu ambao ana quotation nyingi dhidi ya Uzayuni ni Martin Luther. Lakini utaona kwamba wamepiga upatu sana juu ya fikra za Agano la Kale na Uprotestanti ambao ulikuwa ukitizama zaidi Agano la Kale. Sasa hili nitalifafanua kesho vizuri, lakini sababu ya wao kuunga mkono si kwa sababu waliwapenda Maprotestanti, ni kwa sababu hawa walipokuwa wakipigania watu kurudi katika Agano la Kale, kule katika Agano la Kale pametajwa kwamba Nabii Isa alayhi salamu atarejea, na atakaporejea atafika katika ardhi ya Palestina, wakati ambapo taifa na Mayahudi watakuwa wamekusanyika pale na atapambana nao. Hivyo ndio hasa makusudio. Ndio maana Martin Luther alikuwa adui yao na akasema sana dhidi yao. Lakini wao wakachukulia ile pointi tu kwamba atawakuta katika ardhi ya Palestina, ikawa kwao ni hoja ya kuhakikisha kwamba wanapigania Agano la Kale kwa sababu linatamka wao kukutwa na Nabii Isa katika ardhi ya Palestina. Kwa hiyo wakaichukua kama credit ya kwamba sisi tutakutwa hapa hapa nkwetu. Lakini imani yao kuhusu Nabii Isa alayhi salam, na hili tunalisema wazi na ndugu zetu wengi wa Kinasara hawajui kwamba alikuwa mtoto wa zinaa, na yeye mwenyewe alikuwa ni mtu alijifunza funza mambo ya uchawi tu hivi na nini, wala si mtume. Hii ndio imani yao. Lakini wameweza kutengeneza duniani kote sapota katika jamaa wa Kinasara, na wanashangilia, na utaona bendera zao zinavyoenezwa duniani kote, na mtu anaona fakhri kuweka kwenye gari lake. Lakini ukweli ni kwamba wanauliwa wao, na wao hawawaamini kabisa wao na huyo nabii wao ambaye ni nabii wetu vile vile Nabii Isa, hawamwamini kabisa, bali wanamtukana. Sasa ni katika mambo yaliyopikwa kisawasawa mpaka wakapata masapoti. Utaona kina kadhaa quotations za mapapa ambao wamesema dhidi ya mabwana hao. Mapapa waliona wa kanisa la Katoliki wameona na wakasema. Kwa hiyo nadhani kesho tutafanikiwa zaidi, lakini sura ndo hiyo. Naam.
Swala pili nilikuwa nauliza kwamba kwa hiyo haya machafu yote yanayotokea kwa mfano kwenye hiyo nchi ya Marekani uliyoitajia mfano, ni yote yameletwa na Wayahudi au kwamba Marekani miaka hiyo ilikuwa haina uchafu wa aina hiyo unaofanyika sasa hivi, kwamba kuna kila uchafu wote unaotaka wewe utakuta Marekani?
No, hatusemi kwamba kila kinachofanyika kibaya ni wao. Hapana, sisi tuna nafasi kubwa, lakini tunazungumza system inachangia kuleta machafuko katika jamii, na ikibidi tutaonesha namna walivyochangia kukua kwa ubepari, namna walivyochangia kukua kwa ukomunisti, na kwamba mfumo wowote utakaoibuka wanaupindua kwa maslahi yao. Sasa machafuko siku zote katika jamii yanaletwa na mfumo unaotawala maisha ya jamii. Ukiwa ni adilifu hauleti machafuko, ukiwa si adilifu unaleta machafuko. Ikiwa kuna mfumo unaofanya wachache kuwa na fedha nyingi na wengi kukosa, machafuko lazima yawepo, ujambazi lazima uwepo, yani maisha hayawi sawa sawa, matabaka lazima ya gepu iwe ni kubwa zaidi. Sasa tutautizama mfumo zaidi, lakini ukiutizama mfumo maana utatizama waliosimamia ule mfumo uliokuwa katika jamii kina nani. Tuelewe tu kwamba si mabepari wamesalimika na hawa, si makomunisti wamesalimika. Uislamu tukizungumza Israiliyati, kwamba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam wamejitahidi kupenyeza tafsiri za Qur'an. Qur'an hawakuweza kuipotosha, lakini kuna mambo yanaitwa ni Israiliyati katika Uislamu, ni mambo yaliyotiwa kuleta taswira potofu juu ya dini, ambayo mengine tunayakumbatia na kusema katika mimbar, kusema Mungu kasema, hadithi inasema nini, lakini lengo ni kutufikisha mahala tukawa hatuna ule mtazamo halisi wa Kiislamu. Haya yamo vile vile katika Uislamu, inahitaji uchambuzi, mtu ajue hili ni la Kiisrailiyati au si la Kiisrailiyati. Lakini msamiati huu umo katika ahlul ilmi wanapozungumza kuhusu hadithi, kuhusu utamaduni, kuhusu akhlaqi za Kiislamu. Kwa hivyo hata Uislamu haukuachwa na mabwana hao, na hawakuanza jana. Kwa hiyo wameanza tangu wakati wa Musa kama ambavyo Qur'an vile vile imeeleza. Wallahu a'lam. Naam.
Samahani Sheikh, katika mazungumzo yalikuwa nimechelewa kidogo, kati ya Mzayuni na Myahudi ni kama vile kuna tofauti kati ya Mzayuni na Myahudi, lakini kazi yao ni kama vile moja.
Naam. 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 Naam.
Labda unaweza kutofautiana ni tofauti kati ya haya maneno mawili, Zayuni na Myahudi.
Tofauti ni kubwa kwa sababu Uyahudi ni dini Alyahudia, na Qur'an imesema, hadithi za Mtume zimesema, miongoni mwa hadithi tunaisoma kila mara, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au. Kwa hiyo Uyahudi ni dini, na kwa sasa hivi Uyahudi una madhehebu mbalimbali. Majudaisti wenyewe wako katika madhehebu tofauti tofauti, kuna wengine ni maorthodox Judaist na wengine na wengine. Sasa Uyahudi ni dini, lakini Uzayuni si dini wala si dhehebu, ni harakati za kisiasa. Kwa hivyo ni suala la kisekula linalobebwa na Mayahudi, na si Mayahudi wote ni Mazayuni, bali kuna Mayahudi wengi, mara nyingine mpaka 6,000 wanaandamana kupinga Uzayuni. Uzayuni ndio hicho tunachokiona Palestina. Kwa hivyo lile ni taifa la Kizayuni ninaloamini kuestablish taifa la Kiyahudi kwa namna yoyote ile, hata ikiwa ni kumwaga damu za binadamu wengine. Sasa hiyo ndio maana ya Uzayuni. Sasa sio harakati za kidini, ni harakati za kisiasa. Wallahu a'lam. Naam bwana, kama kuna tumalize inshallah. Salawat.